إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema izalatul ghaflati, kuondoa kughafilika, kuondoa kusahau kwamba mwanadamu umeletwa kufanya nini katika huu ulimwengu na Allah jalla fi'ala. Hii ni hutuba ambayo nimeweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, tukaweza kuchukua mambo manne, mambo ambayo mimi na wewe tukishikamana nayo yatakuwa ni chanzo na sababu ya kutuondoa mahala tulipoghafilika, na tujue ni kwa nini Allah jalla fi'ala ametuleta katika dunia hii, ametuleta katika mgongo huu wa ardhi. Jambo la kwanza kwa haraka haraka nikikumbushia, ili mwanadamu uondoke katika kughafilika, unatakiwa ufanye wingi wa kukumbuka ukubwa wa Allah jalla fi'ala, na katika kukumbuka ukubwa wa Allah jalla fi'ala utaukumbuka kwa kupitia viumbe vyake, mfano mbingu saba na ardhi saba, na vile vile kuangalia na kuzingatia ule usiku na mchana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, ambavyo ni miongoni mwa alama za kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, anatuangalia na atakwenda kutuhukumu kwa yale yote ambayo tunayoyafanya katika dunia hii. Ama jambo la pili, kuondoka kwenye kughafilika na Allah jalla fi'ala, Ili uweze kuondoka katika jambo hilo, unatakiwa uwe ni mja ambaye una sifa ya kuisoma Qur'an, kwa sababu Qur'an ni kitabu ambacho kinakufahamisha malengo yako ya kuletwa hapa duniani ni nini, na utakapoyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka uyafanye kama kiumbe chake, yaumal qiyamati utakwenda kupata nini na utakwenda kulipwa nini. Lakini vile vile Qur'an unapoisoma inakufahamisha ya kwamba unapokwenda kinyume na utaratibu wa Allah jalla fi'ula, ya kwamba Allah atakwenda kukuadhibu kwa yale ambayo uliyoyafanya kinyume na maamrisho ya Allah jalla fi'ula. Ama jambo la tatu ambalo mwanadamu akiwa nalo katika akili yake, akiwa analitafakari kwa wingi, linaondoa jambo la kughafilika katika huu ulimwengu, ni kufanya wingi wa kuyakumbuka mauti. Mwanadamu anapokaa akikumbuka ya kwamba mimi hapa duniani kuna kifo ambacho kinanisubiri na wala hakiagi wala hakitoi taarifa yoyote kwa mwanadamu, bali kinakuja kwa ghafla. Mwanadamu huyo atajua ni kwa nini yupo hapa duniani, ataondoka katika jambo la kughafilika na Allah jalla fi'ala. Ama jambo la nne ambalo linamtoa mwanadamu katika kughafilika, tuliweza kuangalia jambo hilo tukasema mwanadamu huyu anatakiwa awe na sifa ya kuhudhuria vile vikao vya kutolewa mawaidha, vikao ambavyo kwamba anatajwa Allah jalla fi'ula. Atakapoyafanya mambo manne haya, mwanadamu huyo ataondoka katika jambo la kughafilika kwenye hii dunia. Leo insha Allahu taala tunakwenda kuangalia jambo la tano, wa mimma yuzilu lghaflata, na miongoni mwa mambo ambayo yanamtoa mwanadamu katika kughafilika, katika kusahau, maarifatul abdi bihaqiqati dunya, mwanadamu anatakiwa ajue ukweli wa hii dunia ni upi. Anatakiwa afahamu hii dunia iko vipi kwake mwanadamu kama huyu. Wa annaha marhalatun muaqqatatun, na kwamba hakika hiyo dunia ni sehemu ambayo mwanadamu amewekewa wakati maalumu, amewekewa umri maalumu. Kuna yule ambaye Allah atampa umri wa miaka 30, ataishi baada ya miaka 30 anaondoka kwenye dunia. Kuna yule ambaye atampa 40, kuna wale ambao watapewa 80, kuna wale ambao watapewa bonus na Allah jalla fi'ula, umri wa miaka 90 na kuendelea. Lakini wakati umri huo umepewa, akhil mu'min, unatakiwa ufahamu ya kwamba hii sehemu ya dunia mimi na wewe tumewekwa kwa wakati ambao ni maalum. Ya'malu al-'abdu fiha, mwanadamu anafanya amali mbalimbali ndani ya dunia hiyo. Thumma yarhalu anha ila daril khuludi, kisha anaondoka katika hiyo dunia anaelekea katika ulimwengu ambao atakwenda kuishi milele. Kila mwanadamu anatakiwa awe na sifa hiyo ya kufahamu ya kwamba dunia siyo makazi, dunia siyo sehemu ya kuishi, dunia siyo sehemu salama.
Vyovyote utakavyofanya katika hii dunia ni sehemu ambayo kwamba unaishi kwa wakati uliopangiwa na Allah jalla fi'ala. Wakati huo ukifika, hautoangaliwa wewe ni tajiri, hautoangaliwa una cheo gani, hautoangaliwa una hadhi gani katika huu ulimwengu. Unaondoka katika hii dunia kuelekea kwenye maisha ya milele. Na ndio maana ukiangalia wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amepumzika katika mkeka, akatembelewa na masahaba zake ridwanullahi alayhim. Miongoni mwa masahaba waliomtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Wakati wamemtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipoinuka ukawa ule mkeka umeweza kutoa athari ya michoro katika mwili wake. Wakasikitika masahaba kama wale, wakamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, waonaje lau tukakutafutia godoro ambalo ni zuri au tandiko ambalo ni zuri ukaweza kupumzikia ya Rasulallah? Angalia jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwajibu nini masahaba zake? Aliwaambia masahaba zake, mali wali dunya, nina nini mimi na ulimwengu mpaka nitafute godoro zuri au matresi ambayo ni nzuri au kitanda ambacho ni kizuri. Ma ana fi dunya illa karakibi, sikuwa mimi katika huu ulimwengu isipokuwa ni kama mfano wa msafiri. Istadalla tahta shajara, msafiri ambaye baada ya mwendo mrefu aliamua kupumzika chini ya kivuli cha mti. Thumma raha watarakaha, kisha akaondoka akakiacha kivuli cha mti. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba dunia mfano wake ni kama mfano wa kile kivuli cha mti cha msafiri. Msafiri yule alikaa kupumzika ili avute nguvu za mwili wake, apate nguvu aweze kuendelea na mwendo wake katika safari yake. Sasa mimi na wewe hapa katika huu ulimwengu tunatakiwa tufahamu ya kwamba hii ni sehemu ya mapito. Allah ametupa wakati maalum, kila mmoja ataishi kwa wakati aliyopangiwa na Allah jalla fi'ala. Dhalika anna akthara ma yusabbibu ghaflata alqalbi, hilo ni kwa sababu lile ambalo ni kwa wingi linasababisha kughafilika kwa moyo, kujisahau kwa moyo. Arrukunu ila dunya wa maladhatiha, ni watu wanapokwenda kujisahau wakaona katika dunia kuna kuishi milele na watastarehe milele katika hii dunia. Leo mtu akiwa na pesa anaona hazitomtoka. Leo mtu akiwa na afya anaona hatokuwa mgonjwa. Leo mtu akiwa na pumzi anaona hazitokatika. Hii yote ni kwa sababu ya nini? Anahisi katika dunia atakaa milele, anahisi katika dunia ndiyo sehemu ya starehe, hakuna sehemu nyingine ya starehe. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wamal hayatu dunya, na hayakuwa maisha ya duniani illa laibun wa lahun, isipokuwa ni mchezo na upuuzi. Wala daru la akhiratu khairun, na maisha ya akhira ni bora, lilladhina yattaqun, lakini ni kwa wale wenye kumcha Allah jalla fi ula. Kisha Allah anatuuliza, Afala taakilun, je, hamutii akili waja wangu, viumbe vyangu? Wewe katika maisha ulioishi, angalia katika familia yako, angalia katika ukoo wako, ni wangapi ambao ulikuwa nao lakini kwa sasa wako kwenye ulimwengu tofauti, umewazika? Ni wangapi marafiki ulikuwa nao ambao kwa sasa umewazika? Ni watoto wangapi ulikuwa nao lakini leo haupo nao, umewazika? Hii yote tunatakiwa tupate mawaidha ya kwamba hii dunia ni sehemu ya kupita, siyo sehemu ya milele. Kwangu mimi na wewe unayenisikiliza. Kaangalia Suratul An'ami aya nambari 32. Waqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, waman kanat dunya hammahu, na yule ambaye itakuwa dunia ni hamu yake, na yule ambaye itakuwa dunia ni lengo lake, yani afaidike tu na dunia, awe na maisha mazuri tu kwenye dunia, kila siku anakwenda mbio anaitafuta dunia. Waman kanat dunya hammahu, na yule ambaye dunia ndio itakuwa hamu yake na malengo yake, jaala Allahu faqarahu baina ainaihi, Mwenyezi Mungu ataujalia ufukara wake utakuwa mbele ya macho yake. Maana yake wewe umeamua kumweka Allah pembeni, wewe umeamua kuiweka akhera pembeni, unapambana na dunia, Allah anakupa ufukara. Kila unalolifanya halifanikiwi, kila unalolishika linateleza. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kuwepo kwenye dunia, hamu yako ni hii dunia, sio akhira wala sio Allah jalla fi'ala. Wafaraka alayhi shamlahu, na Mwenyezi Mungu atakwenda kuyaharibu mambo yake yote. Nani? Yule ambaye dunia ndio itakuwa lengo lake, dunia ndio itakuwa hamu yake kubwa, kama tulivyo leo katika hii dunia. Leo mtu anasikia hayya ala salah, ana biashara yake, anaona akifunga biashara yake kuitikia mwito wa Allah jalla fi ula, atapoteza wateja, atapoteza fedha, atapoteza faida. Lakini kumbe faida ipo ambapo ukiitikia mwito wa Allah jalla fi ula. Sasa yoyote ambaye hii dunia ndio itakuwa hamu yake, ndiyo malengo yake, afahamu ufukara utakuwa mbele ya macho yake, na Allah atakwenda kuyaharibu na kuyasambaratisha mambo yake yote katika dunia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walam yatihi min ad-dunya, na wala hatopata katika hii dunia illa ma qudira lahu, isipokuwa yale aliyokadiriwa na Allah. Yani mbio zako zote utakazokwenda, umemwacha Allah, hutaki kumjua Allah, tafuta pesa unavyojua kutafuta. Maadamu hamu yako ni dunia, Allah anaamua kukupa kile alichokupangia, sio unachokitaka wewe. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2465. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6516. Hilo lilikuwa ni jambo la tano. Sadisa, jambo la sita, wa mimma yuzilu al-ghaflata, na miongoni mwa yale mambo ya kuondoa kughafilika, kuondoa kusahau malengo yako duniani ni yapi? Musahabatul akhyari, Unatakiwa uwe na urafiki na watu wa kheri, watu waliokuwa wenye tabia njema. Kwa nini? Fa innahum yudhakiruna al-abda idha nasiya, kwa sababu unapofanya urafiki na watu wema, wakati umesahau watakukumbusha wale wenzako. Hayya ala salah, njoo katika sala. Hayya ala alfalah, njoo katika kufaulu. Wakati umejisahau, yule ambaye ni rafiki wa kheri atakukumbusha, atakwambia Muhammad, atakwambia fulanun, haya mwito ndio huo, tuelekee msikitini. Huyo ni rafiki wa kheri. Wayukawimunahu idha awaja, na watamnyoosha pindi anapopinda. Wakimuona anataka kuingia kwenye mambo ambayo ya kumuudhi na kumkasirisha Allah, wanamwambia hapana, wanamshika mkono, wanamkumbusha Allah anasema kadhaa, Mtume anasema kadhaa, usijaribu kuingia kwenye maangamivu. Lakini sharti awe ni rafiki wa kheri, ndiye ambaye atakunyoosha pindi unapopinda. Wayunabihunahu idha ghafala, na watamzindua na kumkumbusha pindi anapoghafilika. Wayuallimunahu idha jahila, na watakwenda kumpa elimu anapokuwa ni mjinga wa elimu hiyo. Huyu ni rafiki ambaye ni mwema, ndiye ambaye atakushika mkono uipate kheri yote hiyo. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, almaru ala dini khalilihi, mtu au mwanadamu anaishi kulingana na mfumo na tabia ya rafiki. Mwanadamu yoyote ambaye anaishi katika huu ulimwengu lazima awe anaishi kulingana na tabia za yule anayefanya naye urafiki. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, falyanzur ahadukum man yukhalilu, angalie mmoja wenu ni nani wa kufanya naye urafiki. Na hapa ndipo tunapofeli. Vijana leo wanaharibika kwa sababu ya marafiki walowachagua sio marafiki wa kheri. Ni marafiki ambao anapomuona kijana yupo kwenye njia iliyokuwa sawa, njia ya kheri, anaamua kupambana kumtoa kwenye njia ya kheri ampeleke kwenye njia ambayo ni ya shari. Leo mfano, kijana wako ameshikana urafiki na kijana ambaye anavuta bangi. Wewe unategemea nini kutoka kwenye urafiki huo kama sio yeye kufundishwa jinsi ya kuvuta bangi? Kwa sababu wale vijana ambao ni marafiki zake wanavuta ile bangi, wataamua kumtenga, wataamua kumweka mbali na yeye. Kwa sababu gani? Huenda wakambandika sifa ambazo sizo, wakamwambia wewe una pigo za kike, sisi sote tunavuta bangi, wewe ni nani ambaye huvuti bangi? Kama hutaki kuvuta bangi pamoja na sisi, basi hatuna urafiki na wewe. Ili asiwapoteze wale marafiki zake. Sasa ili awe nao wale marafiki zake, lazima ajifundishe kuvuta bangi. Na wala usidanganyike ukasema ya kwamba eti yule mtu mwema anapofanya urafiki na mtu muovu ana uwezo wa kumwambukiza wema wake. Hapana, mara nyingi yule muovu humuharibu yule mwema katika urafiki ule. Hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2378. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 4833. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Na amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, la tusahib illa mu'minan, usifanye urafiki isipokuwa ukifanya urafiki ufanye urafiki na mtu ambaye ni mu'min. Sasa hebu jiangalie, rafiki yako ni nani? Wewe mwenyewe mwanadamu unajua. Kwa sababu gani? Bali linsan ala nafsihi basira, mwanadamu kupitia nafsi yake ndiyo mjuzi, anaelewa kila kitu kinachomzunguka. Angalia rafiki yako wewe ni nani, na huyu rafiki una malengo naye gani au yapi? Ikiwa rafiki yule ni mwema, fabiha wa ni'ma, lakini ikiwa rafiki ni muovu, ndugu yangu, uko hatarini, utapotea. Wewe angalia mfano mdogo tu, mtoto wa kike anapokuwa amelelewa kwenye mazingira ya kuvaa hijabu, hijabu ambayo ni ya kisheria, lakini marafiki aliyokuwa nao ni wale marafiki ambao kwamba hawaitaki hijabu, ijapokuwa na wao ni Waislamu. Watakwenda kumshawishi yule ambaye anayevaa hijabu na kumwambia, kwa nini unajiweka kama bibi kizee? Kwa nini unajiweka kama kijinyanya? Watu wanataka waone urembo wako, uzuri wako. Urembo wako utaonekana vipi ili watu walete posa nyumbani, ili watu wakutongoze? Kwa sababu biashara nzuri ni ile ambayo iko nje, yaonekana na kila mtu. Binti yule atakwenda, yale maneno hayamuingii, hayamuingii, lakini kila siku yale maneno anayasikia, anayasikia, anayasikia. Inafikia mahala ile hijabu inaondoka katika mwili wake. Kwa nini? Ni kwa sababu ya wale marafiki ambao ni wabaya, marafiki ambao ni waovu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tusahib illa mu'mina, usifanye urafiki isipokuwa fanya urafiki na mtu ambaye ni mu'min. Wala yaakul ta'amaka illa taqiyun, na wala asile chakula chako isipokuwa mcha Mungu ndio ale chakula chako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 4832. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7341. Qala shair, amesema mshairi mmoja, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, kutokamana na mtu usiulize kutaka kujua tabia zake ni zipi, lakini uliza rafiki yake ni nani. Hata yule mwanao ndani ya nyumba, ikiwa unapata shida kujua tabia zake uko nje ni zipi, usipate shida kumuuliza, wewe una tabia gani? Wewe mbona sikuelewi? Hebu muangalie rafiki yake ni nani, ulizia marafiki zake ni kina nani. Fakullu karinin bilmuqarani yaqtadi, kwa sababu kila rafiki kwa yule anayefanya naye urafiki huigana tabia zao. Hiyo lazima wanaigana zile tabia. Fa in kana dha sharrin fajannibuhu sur'atan, ikiwa rafiki yako ni washari, ikiwa rafiki yako ni muovu, anavuta bangi, anavuta sigara, anavuta shisha, anakunywa pombe, haraka epukana na rafiki kama huyo. Wa in kana dha khairin, lakini ikiwa ni rafiki wa kheri, faqarinuhu tahtadi, fanya naye urafiki, suhubiana naye, utaongoka, utakwenda kwenye njia ambayo ni ya sawa. Hilo ni jambo la sita, ili uweze kuondoka kwenye kughafilika, kuondoka kwenye kujisahau, jaribu marafiki zako wawe ni marafiki wa kheri. Ikiwa ni wa kheri, Utaongoka. Lakini ikiwa ni washari, jiepushe, na usipofanya hivyo utaingia kwenye shimo baya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwatal iman, jambo la saba ambalo litatutoa katika kughafilika, kujisahau katika ulimwengu huu, hudhuru khutbati aljumaa, ni kuhudhuria hutuba hii ya Ijumaa, wa salatiha, na swala yake, sababun liizalati lghafla. Hili jambo ni sababu ya kukutoa wewe katika kughafilika. Hili jambo ni sababu la kukutoa wewe katika kujisahau. Fahiya zadu usbu'i yatazawadu bihi. Haya mawaidha ambayo yanayotolewa siku ya Ijumaa ni chakula ambacho kwamba anakula yule ambaye anahudhuria kwenye hutuba hiyo. Fayunsitu lilkhutba, anyamaze kwa ajili ya khutba, liyantafia biha, ili afaidike kwa kupitia hiyo khutba, wa yuaddi salata aqibaha, na aitekeleze ibada ya sala baada ya hutuba hiyo. Lakini leo tujiulize, tunahudhuria khutba? Watu wengi leo wanasubiria iqama, wakati khatibu ameteremka kwenye mimbar, anasikia iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, kuna kimiwa sala. Ndiyo huyo anajivuta kutoka maskani, ndiyo huyo anakuja taratibu kutoka mtaani, kutoka nyumbani. Yani yeye akija hapa lengo lake apate zile rakaa mbili tu za Ijumaa. Baada dhalika, imamu akishatoa salamu anaangalia mlangoni, kuna aliyechelewa ambaye anayesali? Hakuna. Huyo anaingia mitini. Hao ndio waumini ambao tuliokuwa nao leo. Lakini kuna fadhila kubwa na ubora mkubwa kwa yule ambaye atakuja yaumul jumaa mapema. Lakini maal asafi shadid, watu ubora huu pengine hawaujui na pengine wanaujua, lakini ni jambo ambalo hulioni kwa macho yako. Unaambiwa tu mwenye kuja mapema msikitini yaumul jumaa ni kama ametoa ngamia, ni kama ametoa yule ibil, ametoa zaka au sadaka. Mwenye kuja mapema anayefuata kama ametoa ng'ombe, anayefuata kama ametoa mbuzi, anayefuata kama ametoa kuku. Sasa anapiga mahesabu, sasa haya mahesabu ya vipi vipi? Ngamia, ng'ombe, mbuzi, kuku, inakuwaje? Kwa sababu sisi wanadamu tunahitaji kitu ambacho tunachokiona. Leo kwa mfano tu hapa, kila sala, wacha yaumul jumaa, kila sala unaposwali shekhe, unahesabiwa zako pale mlangoni. Anayekuja salatu alfajiri anapokea 200,000 ya Kenya, yani kwa ufupi, kwa sababu alfajiri si swala ngumu hii, tena pia ni nzito kwa wanafiki ya jamaa. Sasa salatu alfajiri ukija wapewa 200,000 pale mlangoni. Salatu dhuhuri na hizo zilizosalia unapewa 100,000 moja. Hivi niwaulize kwa akili ya haraka haraka ya kibinadamu, huu msikiti ungetosha? Huu msikiti ungetosha?
Wala usingetosha huu msikiti. Tungehitaji kuubomoa huu msikiti na kuujenga mkubwa zaidi ya huo, kama ni ghorofa 3 4. Kwa sababu gani? Kuna mshiko. Innahu lihubil khairi la shadid. Mwanadamu kupenda kheri, kupenda pesa ni mkali. Ndiyo maana yuko tayari kuua hata mwanadamu mwenzake, hata kuuza roho ya mwenzake, ili mradi apate nini? Apate pesa. Sasa katika jambo ambalo linatutoa katika kughafilika kwenye hii dunia ni kuhudhuria yaumul jumaa na watu wakasikiliza yale mawaidha, kwa sababu hiko ni chakula cha wiki. Unapewa yale mawaidha, moyo wako huwa unapata kulainika na kuingiwa na imani. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, idha nudiya lis-salati min yaumil jum'ati, pindi kunapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kumtaja Allah jalla fi ula, wadharul bai'a, na muache biashara. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, sharti lakini ikiwa mnajua. Lakini jiulize, umetoka nyumbani, umewaacha wanaume wangapi ambao walikuwa wanastahiki kuja msikitini, ambao wanatakiwa kuja kuitekeleza sala, ni wangapi umewaacha? Pale maskani ulipoondoka umeacha vijana wangapi wa Kiislamu wanatakiwa waingie ndani ya msikiti? Lau kama sote ambapo tupo hapa kwenye huu mji au hiki kijiji tunaingia ndani ya msikiti huu, huu msikiti ungetosha kweli? Na ukitaka kujua kuna watu si wakejeli, lakini tangaza, ya jamaa, kuna tajiri amekuja anatoa kila kwa mwanakijiji 100,000. Ndio utajua hapa kuna Waislamu, watu watakavyomiminika. Hata yule ambaye kwamba tangu azaliwe hajakanyaga msikitini atakuja msikitini. Kwa sababu gani? Wafanya mchezo na pesa ni pesa. Watuhibuna almala, watuhibuna almala hubban jamma, na mnaipenda mali mapenzi makali. Hubban, mapenzi, jamma, makali. Waman farrata fil jumaa, na yule ambaye atafanya jambo la kubweteka kwenye swala hii ya Ijumaa, fatarakaha, akaamua kuiacha swala ya Ijumaa, ghafala qalbuhu wala budda, huu moyo wake ushaghafilika, hakuna budi katika hilo. Ukimuona mtu ambaye ni Muislamu hata Ijumaa yenyewe hakanyagi msikitini, fahamu moyo wake ushaghafilika kabisa huyo na Allah. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, si maneno yangu bwana, ni kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jumaat, hakika watakomeka watu, hakika wataacha watu kutokuhudhuria siku ya Ijumaa, kutokuhudhuria kuja kusali yaumul jumaa, au la yahtimanna Allahu ala qulubihim, au Mwenyezi Mungu atakwenda kugonga muhuri kwenye nyoyo zao Waislamu hao. Thumma la yakununna minal ghafilin, kisha hakika watakuwa Waislamu hao wapo miongoni mwa wale walioghafilika kwenye hii dunia. Haya, niambieni, wangapi ambao tumeghafilika katika hii dunia kwa kutokuhudhuria tu hii swala ya Ijumaa? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 865.
Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5480. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, khutba bado haijamalizika, khutba bado inaendelea insha Allahu taala, kwani mpaka sasa tumeangalia mambo saba peke yake na nina mambo karibu 10, na ni kumwomba Allah jalla fi ula atujalie ni miongoni mwa wale ambao watakuwa wanayafanyia kazi haya ambayo wanayasikia, watakuwa wanayatendea haki haya ambayo wanayoyasikia, kwa sababu asilimia kubwa ya Waislamu unapowapa mawaidha, unapowapa ujumbe, ni sawasawa na kumpigia mbuzi gitaa. Yule mbuzi ataucheza wapi mlio wa gitaa? Yaani anayasikia kwa sikio lake ya kulia, kisha alafu yanatoka kwa sikio la mkono wa kushoto. Yaani akishavuka tu pale mlangoni, anakuachia mwenyewe hapa msikitini. Na hii ndiyo sababu ya kuendelea kughafilika kwenye huu ulimwengu, kwa sababu lau kama twayafanyia kazi haya tunayoyazungumza kila Ijumaa, wewe wapewa hutuba kila Ijumaa, wafahamishwa kwa nini upo kwenye hii dunia, huu msikiti usingetosha. Ikhwatal iman. Natoa mfano mdogo tu Sheikh. Kuna tajiri mmoja, sio kisa cha masahaba, msije mkaniambia ni cha masahaba, hapana, ni katika zama zetu hizi. Kuna tajiri mmoja, yeye alikuwa ana moyo sana wa kutoa sadaka. Sasa alikuwa ana kawaida ya kutembea misikiti mbalimbali. Siku hiyo yule bwana akaingia msikitini akaswali ile swafu ya kwanza, lakini watu hawamjui. Akaswali swafu ya kwanza Sheikh. Baada ya salamu tu yauma aljumaa, yule bwana akasimama ile swafu ya mbele ile, jamaa akaanza kugawa bahasha Sheikh, bahasha. Baada ya hapo swafu ya mbele amemaliza kugawa bahasha, akapiga sunna yake. Baada ya pale kaingia kwenye gari huyo akaelekea. Haya, angalia Ijumaa iliyofuata Sheikh. Subhanal Malikil Quddus. Watu wanauana kwenye swafu ya kwanza, wanamtarajia apatikane kwenye swafu ya kwanza. Kumbe siku hiyo yule bwana amekuja akakaa swafu ya mwisho. Baada ya salamu kutolewa, akagawa bahasha swafu ya mwisho ile. Alipomaliza kapiga sunna yake mitini. Angalia wanadamu Sheikh, tulivyokuwa na tamaa, tamaa ya ua hii. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.